Agano la urithi linamtaka mtu awe mbele yako, si Bwana. Linapomtaka mtu awe mbele yako, linataka kuleta unafuu wa maisha yako. Linamkataa Mungu kuwa mfalme maishani mwako, na linakuletea mauti, lakini huwezi kujua kama ni mauti, maana Mungu anakuwa kama mwamuzi na mtatuzi wa maisha yako. Kama unataka kuingia kwenye raha namna hii, angalia shughuli zote za kila mtu katika ibada yake zinampelekea mtu kujiridhisha mwilini na kunufaika mwilini. Kama ibada za leo hazileti mwelekeo wa mwili na kupata mafanikio mwilini, watu wanakukimbia. Kama wewe ni kiongozi wa watu kiroho, usipowapelekea agano la urithi na kuwaonyesha watapata nini kesho kupitia kukufuata. Yesu aliwaambia, msitabikie mikate. Utawala wangu mimi hawapi unafuu wa maisha ya dunia hii. Nataka kuwapa maisha ya umilele, niwaingize kwenye agano la ahadi la milele, sio swala la mikate. Wakati Bwana ananipa hiki kitabu na haya maneno, akanieleza, akaniambia, waambie kanisa langu, agano la urithi lilikuwa na makuhani wengi kwa sababu ya mwili, na mwili ulikuwa na aina nyingi ya uchafu. Kwa hiyo ule wingi wa makuhani ulikuwa unashughulikia aina ya dhambi zinatendwa katika mwili, si katika roho. Yesu alipokuja akalikataa lile agano la urithi lililokuwa linatafsiri makosa katika mwili, ili watu wanapokuwa wanahudumu wasihudumu kwa jinsi ya Yesu akaja mara moja tu. Ndio maana utaona makuhani walianza kujitakasa wao, kisha na watu. Yesu hakufanya hivyo, alifanya mara moja tu, akazichukua dhambi zetu, akaonekana mkosaji kwa ajili yetu. Lakini yeye binafsi hakuwa mkosaji, ila ukosaji wake ni kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe. Akaonekana ni dhaifu, ni mwenye dhambi. Ni moja tu. Alipokwisha kuimaliza kazi, akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii siku ya leo, tukiwa kwenye mwendelezo wa kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko katika msimu mpya ambao Bwana ametupa Injili ya Uamsho, habari ya Injili ya Ufalme wa Mungu. Si jambo jepesi kuvumilia kuendelea kuyasikia maneno ya Mungu, kwa sababu swala la kusikia maneno ya Mungu inaweza ikawa desturi. Inaweza ikawa desturi. Kwa hiyo sio jambo rahisi kumsikia Mungu. Na mbaya zaidi tunapokuwa katika changamoto za maisha ya kila siku, kula, kuvaa, kuoa, kuolewa, kulala, kuamka, kufanya shughuli za maisha ya kila siku mjini na vijijini. Kila siku watu wanapanda magari, wanasafiri, wanakwenda, wanarudi. Lakini ukiwauliza mnakwenda wapi na mkienda huko mtapata kitu gani? Ni maisha tu ya kila siku, kwa sababu ni desturi ya watu wote. Ni maisha ambayo mtu akiwa katika ulimwengu wa roho, ukitazamishwa na Mungu, mizunguko ya wanadamu unaweza ukalia usiku kucha na usipate mtu wa kukunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukalia usiku kucha na usipate mtu wa kukunyamazisha, kwa sababu vizazi huenda, vizazi huja, hapana jipya chini ya mbingu, chini ya dunia hii. Mambo ni yale yale. Kikubwa ambacho huleta mabadiliko ni lile neno la Mungu ambalo ni jipya kila siku. Neno la Mungu linakuwa jipya kila siku. Wazazi wako pia na wenyewe walisafiri wakafanya mambo yale yale, walikwenda ibadani kwenye ushirika, ibada za kila siku, waliimba kwaya, walihubiri hivyo hivyo, kimazoea, ikawa desturi. Kwa hiyo nataka kukuachilia neno la Mungu, na mafundisho haya ni kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko, kitabu cha Injili ya Ufalme wa Mungu ambayo Mathayo 24:14 imetabiri. Akasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda kwao. Kwa hiyo sikulazimishi kukuliamini hili neno. Neno lenyewe hujitetea. Maana hata Yesu alijua watu wamemfuata kwa neno, walikaa naye siku tatu mchana na usiku.
Wakiwa kule nyikani wakala chakula siku ya mwisho, Yesu akasema wapeni ninyi kula. Wakasema hatuna ila mikate michache na visamaki vichache, ambavyo Bwana aliwapa chakula kwa ile mikate wakashiba, watu 5,000 wanaume bila kuhesabu wanawake na watoto. Wakisha kula namna ile, wakataka kumfanya Yesu kuwa mfalme. Yesu akakimbia akaenda mlimani kuomba, na zamu ya 4 usiku akaenda akitembea juu ya maji, akakuta wanafunzi wake wakipata tabu chomboni. Maandiko yanasema alipofika kule ng'ambo akakuta watu wanamsubiri, wakasema, Bwana, tumekuwa tukikutafuta sana, umefikaje huku? Tumekutafuta sana. Yesu akamwambia, ninyi mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate, hamnitafuti kwa sababu mliona ishara. Mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Alikuwa anaonyesha kwa habari ya chakula alichowapa mwenyewe. Wao wakashika chakula wakaliacha neno. Ikawa ni shida kubwa. Yale mazungumzo ya chakula yalileta uasi baadaye. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana kuanzia sura ya 5 mpaka sura ya 6, yale mazungumzo ya Yesu walikuwa na nia njema tu kusema, Bwana, umefika lini huku? Hata kama ni wewe ni mchungaji au mwinjilisti au mwalimu, ukiwa na wanafunzi wako, wana maombi wako, watu wako, hawajakuona siku 3 4 na uliwatendea mema, wakakuuliza, Mwalimu Tengwa, ulifika lini huku? Nilikuwa ni jambo la furaha sana, lakini wao hawakujua nia ya Yesu kuwapa kile chakula. Alitaka kuwafundisha kwamba hicho chakula nilichowapa sicho cha kushikamana nacho, na alitaka kuleta mchujo. Alitaka kuleta mchujo, aone kwamba waliokula mikate watamtafuta wakiwa na nia gani, na wale ambao watamtafuta kwa roho itakuwaje. Alitaka aone pale. Mtihani ulikuwa ni mtihani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule mjadala ukaenda ukafika mahali wale jamaa wakamkataa Yesu, wakasema sasa kumbe wewe ni Msamaria tena mwenye pepo. Lakini alikuwa amewapa chakula na walimwamini wengi. Maandiko yanasema wengi walimwamini kwa sababu ya ile ishara ya mikate. Lakini baadaye wakamkataa. Ukienda sura ya 6 kutokea sura ya 5 mstari wa 56 mpaka wa 63 wakaachana. Watu zaidi ya 3,000 walirudi nyuma, wasiandamane naye tena. Kundi kubwa sana. Wakabaki mitume tu 12 wale thenashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninajaribu kuonyesha kwamba hiki kitabu kimebeba maudhui ya Mungu ya kiroho na kukuondoa kwenye mitazamo ya dunia hii na mambo yaliyomo. Ijapokuwa wote tumo kwenye dunia hii kama tuna vurugu hivi, lakini kuna wengine tumetulia ndani ya vurugu dunia hii. Tunatafuta wote kama tunatafuta, lakini kuna namna tumejiposition kwa Bwana. Kwa hiyo unaweza kufikiri wote tuko sawa, tunazungumza, tunapiga story, tunakula, tunakunywa. Na Yesu naye alikuwa anakula na kunywa katikati yao, anazungumza, wanafikiri tu ni kama yeye na yeye na wao wako sawa. Siku moja wakashangaa Yesu anapaa mbele yao, mawingu wingu likamchukua. Wakasema ameenda, mbona naye ni kama sisi? Ni hivyo hivyo itakuja kuwa siku moja Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko volume 11, nataka tumalizie chapter 3. Pengine chapter 3 inaweza ikawa ya mwisho kwenye volume 11, tukaendelea tena kesho volume 12. Najitahidi leo nimalize volume 11. Imekuwa ni pana kidogo kwa sababu imebeba maagano. Bwana Yesu asifiwe. Imebeba maagano tokea volume 10 mpaka 11, kuna maagano mazito hapa ndani. Na leo nataka nikuonyeshe, unajua ni kwa nini usogei? Ijapokuwa katika mwili ni kama unasogea umri, lakini kiroho ni kama umeganda mahali, hausogei. Sasa nguvu ya mabadiliko itakuvuta, itakutoa hapo ulipo, itakunyanyua kama lifti, itakusogeza mahali, kama utalisikia neno na kuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao tuko nao hapa ofisini, wanatamani kuwa live pamoja na mimi. Wewe utaipata kupitia YouTube channel yetu, lakini wengine tunao hapa. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajaribu kupanua wigo wa hiki kitabu, lakini tunapojaribu kupanua tunakuta mioyo ya watu imejiandaa kidogo, haina maandalizi ya kutosha. Roho Mtakatifu anataka apanue mafunuo makubwa, lakini maandalio ya mwanadamu unakuta yako kidogo.
Kwa hiyo Mungu naye anajaribu kuminimize kutokana na kiu na shauku yenu. Lakini haimaanishi kwamba Mungu ndiye ameishia hapo. Hiki kitabu ni kizito sana. Sasa nataka nikuonyeshe katika volume 11 chapter 3, agano la urithi, agano la urithi na agano la ahadi ya urithi wa milele. Kuna maagano mawili yako hapa ndani. Agano la urithi tunaliona katika Ibrania sura ya 9 ule mstari wa 16. Maandiko yanasema 9:16 Ibrania, kwa habari ya agano la urithi. Ule mstari wa 16 maandiko yanasema hivi: maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Nikianzia hapa katikati unaweza usinielewe. Ngoja nikupe utangulizi kidogo kwenye jambo la kwanza, agano la urithi. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13. Inazungumzia agano jipya na nguvu zake za wokovu. Anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kuna matendo, kuna mambo matatu yako hapo ndani. Akatuokoa ni jambo la kwanza. Naye alituokoa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, akatuhamisha. Jambo la tatu, akatuingiza wapi? Kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa kila ufalme hauwezi kuwepo tu ufalme. Nakupa utangulizi kwenye jambo la kwanza, agano la urithi. Kila ufalme una kiapo. Lazima kila ufalme uapishwe. Kila ufalme unapoingia madarakani, unapotaka kumiliki, lazima kiapo kiwekwe. Sasa kila kiapo kinapowekwa, hakiwi kiapo mpaka kuna vitu unavishika. Hakuna anayeweza kuapa bila kushika vitu vya kuapia. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa utangulizi. Kumbuka Wakolosai sura ya kwanza 13. Nimekupa kama introduction ya kupanua kidogo ili uweze kuona agano la urithi linapoanzia, na ni ili nikuonyeshe kiwango cha kuingia, kwamba hauingii tu kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Ili watu wengi wanasema tuko kwenye agano jipya, lakini Bwana akaniambia ni watu wengi sana hawajaingia kwenye agano jipya. Damu ya Yesu haijafanya kazi ndani yao. Wanalikiri agano lakini hawajaingia kwenye agano. Anaposema agano la ahadi ya urithi wa milele, maana yake Wakolosai 1:13 inazungumza naye alituokoa akatuhamisha katika nguvu za giza. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa nataka kuonyesha ule ufalme. Ule ufalme hauwezi kumiliki viti vya enzi bila kiapo. Na kila kiapo anaapa yeye ambaye anakwenda kuwa mfalme mkuu. Na anapokuwa anaapa, kuna vitu vinavyompa kiapo anavyovishika kama ishara ya kiapo chake. Tunaona marais wengi duniani wanapokuwa wameshinda uchaguzi mbalimbali wanaapishwa. Sasa anapokuwa anaapa, maana yake anaingia agano, linakuwa ni agano kati yake na hiyo nchi. Ataifanyia nini hiyo nchi? Kwa hiyo kuna kiapo. Kila kiapo maana yake kuna vitu vyenye nguvu kuliko anayeapa. Hivyo vitu vina roho. Anaapa kwa vitu hivyo. Kama ni Mkristo, anaapa kwa Biblia. Maana yake Biblia ina nguvu, ni roho. Ina nguvu kuliko yeye anayeapa. Huwezi ukaapa kwa mdogo. Kiapo unaapa kwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mtu mwenye dhehebu lingine, Kama Waislamu na wengine kadhalika, madini madhehebu mbalimbali hapo. Anaapa kwa Qur'an. Qur'an ni kuu kuliko yeye anayeitegemea. Kwa hiyo ndio inaamua kiapo chake. Maandiko yanazungumza kitabu cha Ibrania sura ya 6 juu ya kiapo ili kuingia kwenye ufalme, na kiapo ndio kinaamua nguvu ya agano. Kwa hiyo kila anayeapa lazima aape kwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maandiko yanavyosema, mstari wa 16 mpaka wa 17. Ibrania 6:16 mpaka 17. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo, kwa kuyathibitisha, yani kuyathibitisha maneno. 17. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Ukienda 18 anasema ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliotangulia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Anaonyesha kiapo. Kiapo ndio kinamwingiza mtu kwenye agano. Sasa nimekwambia pale mwanzo kwamba haya maagano mawili yote yanategemea kiapo, na unapokuwa unaapa kuna vitu unashika, na vile unavyovishika nguvu kuliko wewe ndivyo vinakuingiza kwenye ufalme. Kutokea kwenye kiapo unaingia kwenye agano, kwenye agano unaingia kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unasema mwalimu hatukuelewi. Ngoja nirahisishe kidogo maneno. Kwa nini umeokoka na bado nguvu za giza zinakusumbua? Wakati Kolosai 1:13 inasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza akatuhamisha. Ni wangapi waliookoka ni wana maombi, usiku wanakabwa? Na una historia ya miaka 30 kwamba umeokoka, lakini usiku unakabwa. Nani anakuja kukaba? Umehamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani anakunyonga kwenye ndoto? Watu wanaona joka imewazingira. Kwa nini unaliona joka limekuzingira na umeokoka? Na historia inaonyesha wokovu wako na miaka 30, 25, 22, 10, 7, 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha kwamba haujaingia kwenye agano. Uko kwenye agano, lakini ni agano la urithi. Sasa agano la urithi linaonyeshwa juu ya mauti, linaonyesha nguvu ya mauti. Agano la urithi linapokuwa likifanyika, japo yote hufanyika kwa kiapo. Unaapa lakini unaingia mautini. Unaingia kwenye agano lakini unaingia mautini. Agano la urithi lina promotion. Agano la urithi lina promotion, lina wepesi wa mambo. Agano la urithi lina wepesi wa hata namna ya kuamua mambo, ya namna yako na ibada na Mungu, linakurahisishia mambo. Unasema nimejuaje? Angalia Waebrania, tuko Waebrania, tuko sura ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 16, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Maana yake ni wakati Yesu anakufa msalabani, shetani hakujua kama kuna mchezo unafanya. Shetani alijua imekwisha, anaingia mautini. Maana yule alikuwa ni Adamu wa pili, Yesu. Kwa shetani alijua kama Adamu wa kwanza aliingia mautini, maana alirithishwa dunia nzima, akaambiwa katawale. Alipoambiwa katawale, akaingia mautini.
Utawala ukaondoka wa kifalme. Adamu wa kwanza alipopoteza utawala, ni mauti ndio ilimzuia asitawale. Kama Adamu alipokuwa amekosea, mfano kama Adamu na Eva walipokula tunda wakakosea, kama mauti isingewekwa, kosa lisingekuwepo. Maana mauti ndio ilitafsiri uzito wa kosa. Rindarabaseketi. Kama Bwana angeiondoa mauti, kosa lao lisingekuwa kubwa. Kwa hiyo shetani akaona kama walitamkiwa kurithi nchi na kuitawala dunia, basi utawala wao umeondolewa kwa sababu ya ukoma wa maisha ya duniani, maana watakufa tu, watatawalaje? Ndio maana agano la pili, agano la ahadi ya urithi wa milele, angalia, ni wa milele, si wa muda. Acha tuendelee. Hiyo sura ya 9 mstari wa 17, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Alipokufa mtu, agano likawa na nguvu, agano la urithi likawa na nguvu, maana mtu amekufa. Shetani naye alipoona Yesu amekufa, akajua tayari anakufa akiwa katika agano la urithi. Asijue ya kwamba kupitia agano la urithi aliingia mautini ili apite, maana mauti ilikuwa ni kama njia kwa Adamu wa pili, lakini mauti kwa Adamu wa kwanza ilikuwa ni ukuta na ukomo, lakini kwa Yesu ilikuwa ni njia ya kutuokoa. Maandiko yanasema akapita mautini kuingia uzimani, nasi tumepita mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo shetani akashangaa ghafla, yule aliyemtazamia kwamba amepata ukomo wa maisha yake, akaona kuna njia kwenye mauti. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, uzima kifoni, uzima kifoni. Bwana Yesu asifiwe. Uzima kifoni. Sasa uzima kifoni hiyo inatafsiriwa kwenye ile agano la ahadi ya urithi wa milele. Acha nikuonyeshe agano la kwanza. Najaribu tu kukuonyesha mifano michache ili upate kuelewa. Anasema ule mstari wa 18, kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akiwanyunyiza, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote na vya ibada akavinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Alikuwa anajaribu kutia mkazo katika ule urithi, agano la urithi. Sasa unaposema agano la urithi unamaanisha kitu gani? Hili agano la urithi liliingia wakati gani? Agano la urithi liliingia wakati Mungu anakwenda Sinai, akamkuta Musa. Mungu hakumkuta Musa kwa ajili ya dunia nzima. Haukuwa wokovu kwa ajili ya dunia, ulikuwa ni wokovu kwa ajili ya urithi wa Yakobo kutokea kwa babu yake Ibrahimu, kwamba nitaenda kuwarithisha, ukawatoa watu wangu kule Misri, uwapeleke wapi? Uwapeleke Kanaani. Wakairithi Kanaani. Nilimwahidi baba yao kwamba nitawatoa tena, lakini ule wokovu haukuwa wa kila mtu, ulikuwa ni wa wana wa Israeli ili wakarithishwe. Kwa hiyo lilifanyika agano la damu kumwagika na matengenezo ya ibada yakafanyika. Ndama akachinjwa, kila kaya ilichinjwa ng'ombe, ndama, mbuzi, kutegemeana na idadi ya watu waliokuwemo kwenye kaya. Likafanyika agano, lakini lile agano halikuwa agano la milele, halikuwa agano la ahadi ya milele, lilikuwa ni agano kwa ajili ya urithi wa Yakobo. Kwa hiyo walitazamishiwa nchi ya Kanaani, hawakutazamishiwa mbinguni. Kwa hiyo kama ni nchi ya Kanaani, maana yake bado walikufa, maana mauti ilikuwepo ndani, kutokea kwa Ibrahimu, kutokea kwa Isaka, kutokea kule kwa kina Nuhu, kutokea kwa kina Seti, kutokea kwa Adamu, Kutokea kule kwa kina Habili, bado mauti ilitawala wanadamu. Ijapokuwa waliahidiwa kuingia Kanaani, haikuwa kitu cha kushikamana nacho kuingia tu Kanaani, kwa sababu bado miaka yao ilikuwa ni 80, wakienda sana 20 wanakufa. Kwa hiyo ahadi ile ya kuingia Kanaani ni agano la urithi ambayo bado iliwafanya wakomeshwe tu. Hata kama Mungu angewapa maziwa na asali na nyama na kila kitu na nyama zabifu, bado kulikuwa na ukomo wa maisha. Ndio ni tafsiri ya agano la urithi lilipo na mauti yake ipo. Ndio maana katika 9 ile 16 anasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile mauti inaleta ukomo kwa wanadamu, hata kama watatumanishiwa kumiliki vitu vingi kiasi gani, kupitia agano la urithi ukomo unakuwa. Hivi unafikiri kwa nini kitabu cha Nguvu ya Mabadiliko si watu wengi sana watakaopokea mafundisho haya? Kwa sababu gani? Yanalenga kukumilikisha agano la ahadi ya urithi wa milele. Na watu wengi sana hawataki umilele. Watu wengi sana wanataka ukomo. Na wanapokuwa wakiutengeneza ukomo katika maisha yao, hawaoni umilele baadaye. Wanafikiri ule ukomo wa hapa duniani na maisha na entertainment zote za hapa duniani, wao wanafikiri watakaa navyo milele. Ghafla wanajikuta wamezeeka, ghafla wanajikuta wamekufa, na ulivyovitafuta havijawasaidia. Kwa nini? Umerithishwa. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia agano la urithi katika vitu vya kufundishia. Kipengele cha kwanza, agano la urithi lilileta ibada katika mwili. Hicho ni kipengele A. Agano la urithi lilileta ibada katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ibrania sura ya 7. Kitabu cha Ibrania sura ya 7. Angalia nikuonyeshe ibada katika mwili. Maandiko yanasema, tuanzie ule mstari wa 12. Sijui kama watu watanielewa nikianzia 12. Nataka kupunguza maandiko kidogo. Acha nianzie 11, twende mpaka 13. Basi kama ukamilifu ungalikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya ukuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu Yesu, yani anamaanisha alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Huo ni mstari wa 14 tumeishia. Tukienda mstari wa 26, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. 27, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati kimemweka mwana aliyekamilika hata milele. Ni maandiko mengi ambayo watu hawapendi kuyasoma, wanasubiri watafuniwe. Acha nikutafunie. Wakati Bwana ananipa hiki kitabu na haya maneno, akanieleza, akaniambia, waambie kanisa langu, agano la urithi lilikuwa na makuhani wengi kwa sababu ya mwili, na mwili ulikuwa na aina nyingi ya uchafu. Kwa hiyo ule wingi wa makuhani ulikuwa unashughulikia aina ya dhambi zinatendwa katika mwili, si katika roho.
Yesu alipokuja akalikataa lile agano la urithi lililokuwa linatafsiri makosa katika mwili, ili watu wanapokuwa wanahudumu wasihudumu kwa jinsi. Yesu akaja mara moja tu. Ndio maana utaona makuhani walianza kujitakasa wao, kisha na watu. Yesu hakufanya hivyo, alifanya mara moja tu, akazichukua dhambi zetu, akaonekana mkosaji kwa ajili yetu. Lakini yeye binafsi hakuwa mkosaji, ila ukosaji wake ni kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe. Akaonekana ni dhaifu, ni mwenye dhambi, ni moja tu. Alipokwisha kuimaliza kazi, akasema imekwisha, na akapaa mbinguni. Hata mama alipotaka kumgusa akasema, mama usiniguse, sijapaa kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Angalia, wakati Yesu anayaona hizi ibada katika mwili zilizokuwa zimezalishwa na agano la urithi, wakati Mungu anampeleka Musa kwa wana wa Israeli ili kwenda kuwarithisha, lilifanyika agano la urithi ili awapeleke kama taifa la Israeli mmoja tu. Lakini Yesu alipokuja hakutupeleka kwenye agano la urithi, alituondoa kwenye agano la urithi akatuingiza dunia nzima. Kila mtu anayekuja kwake, ulimwengu wote, kila ajaye kwake awe na uzima wa milele kupitia agano la ahadi ya urithi wa milele. Okay, angalia, nitakusomea, nitaingia jambo la pili, ilo agano la urithi wa ahadi ni kuonyesha namna yake ilivyo. Angalia kitabu cha Mathayo. Kama mnakumbuka siku ya jana tulikuwa pale Mathayo sura ya 6. Angalia Yesu anachokizungumza akiondoa ibada katika mwili. Acha tuanzie ile sura ya 5. Angalia mstari ule wa 38 twende mpaka 44. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Kila mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Anakutoa kwenye agano la urithi, anakuleta kwenye agano la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata, mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Maana yake imenenwa wapi? Imenenwa kwenye agano la urithi. Wakati watu wanatoka Misri wanaingia Kanaani, ilikuwa ni jicho kwa jicho. Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Mtu akitwaa kanzu yako unaenda kuchukua mpaka na mali zake zote. Lakini Yesu akasema hakunyang'anyia kanzu, mwachie na joo. 30, angalia mstari wa 30 na wa 43. Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Imenenwa na nani? Na agano la urithi. Torati ilikuwa imenenwa namna hiyo. Maana agano la urithi kitabu chake ni Torati, kilichowataka watu kuwa na sheria kwa jinsi ya nje ili kuleta ukamilifu wa mwili, si wa roho. Okay, angalia leo tuna watu waombaji, maaskofu, wachungaji, manabii na mitume na walimu. Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, na kuonyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda mnaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, hawafanyi hayo hayo? Maana yake agano la ahadi linakukataza usichukue hata doti moja kwenye lile agano la urithi. Maana kama leo waombaji wanaomba adui zao kupigwa, ujue kwamba hao waombaji damu ya Yesu haijawahi kufanya kazi kwao kama agano la urithi wa milele, la ahadi ya milele. Maana angalia vigezo vichache kwenye namna ya ibada Ibada za leo zinaongozwa na watumishi wanaowaambia watu wao kupiga maadui zao. Ukiona hali ya namna hiyo, ujue kuhani na mchungaji na mtume na nabii na washirika wao wote wako kwenye agano la urithi. Na kama wako kwenye agano la urithi, ndoto hazitabadilika. Maisha lazima yawe magumu. Unaishi kwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Maombi yanaelekezwa kwa wanaowaudhi, uwaombee. Lakini leo maombi yanaelekezwa kwa anayekuudhi, malizana naye. Ameninukia kazini, anaitafuta nafasi yangu. Unamwombeaje mtu anayetafuta nafasi yako kazini? Wewe ni kiongozi, ni waziri, kuna mtu wa chini yako anayetaka nafasi yako, unaombaje? Wewe ni kiongozi kwenye taasisi fulani, kuna mtu anaenda kwa waganga kwa ajili yako, anaitaka nafasi yako kichawi, wewe unamwombeaje? Kwa sababu kama alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ujue kuna kiapo kiliwekwa. Sasa kama una hofu juu ya waganga na wachawi na nafasi yako ya kiti kuchukuliwa na wachawi kwa sababu ya mtu anayekupinga ambaye ni adui yako, na unamwombea mabaya mkute apigwe, maana yake bado hujakombolewa, bado hujakombolewa, hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujaokoka. Ni waombaji wangapi walokole wanaombea adui zao wapigwe? Wanakwenda mpaka na mapanga kanisani, kwenye nyumba za ibada, wanashika na mawe, wanasema narusha magharibi, narusha mashariki, narusha na kaskazini, narusha na kusini, na kanyaga adui kabisa. Mungu anawatazama. Ndio maana Yesu hajidhihirishi kwenu, kwa sababu ili agano lina mauti. Na angalia, unachokiofu wewe ni mauti. Kwa nini unahofu juu ya mauti? Maana yake una ukomo. Bado unafanya ibada katika mwili, unashughulikia mambo kwa mwili. Unapoinukiwa na watu kazini kwako, unashughulikia kwa mwili kulingana na ibada ya mchungaji wako anayekuongoza. Hata Mwalimu Tengwa akihubiri mchana na usiku juu ya kuwaombea wanaokuudhi, watakieni mema adui zenu, hutamuelewa kwa sababu bado una mchungaji wako ambaye anakuonyesha kila siku kitabu cha Agano la Urithi ambalo lina mauti mbele yake. Kwa hiyo utaelewa mabadiliko, utaingia kwenye mabadiliko, maana nguvu ya mabadiliko inakutaka ubadilishe mwenendo na maombi, hali ya maombi, hali ya mwenendo wako ubadilike. Sasa unapobadilika unaingia kwenye agano la urithi wa ahadi ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitakuonyesha matokeo. Nitakuonyesha matokeo huko chini. Unaposikia jino kwa jino, Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Unafikiri wanaokuudhi unataka wakuudhi wapi? Wanakuudhi kwenye eneo la mapato yako, kwenye nafasi yako inayokupa heshima mjini. Unataka wakuudhi wapi? Wanakuudhi wanapoenda kwa waganga kuloga kwa ajili yako. Hapo ndipo kukuudhi. Sasa unatakiwa uwabariki. Kama ni mchana wapeleke lunch. Unajua kabisa huyu mtu ndiye anayeniwinda, anawinda kiti hiki cha ofisi yangu, anawinda kiti cha biashara yangu. Huyo ndio unatakiwa umpe lunch, umpe na fedha, umbarikie, umtamkie mema katika hili agano. Sijui kama watu watabadilika, maana jinsi ninavyozidi kuamua kesi za watu, na watu hawa ni watu walio nyuma yangu na ndio wanaonifuata. Kama naamua kesi zao zinakuja kwa mwili, wakati mimi nawaambia habari ya kiroho, na kesi zinakuja za mashindano ya kimwili, unajaribu kuwaonyesha jinsi Kristo alivyo, hawaelewi. Nini kimewazuia? Nitakuonyesha mbele, nitakuonyesha mbele. Kipengele B, nimekuonyesha ibada katika mwili, agano la urithi. Kipengele B, agano la urithi huleta mauti na kumkataa Mungu kuwa mfalme wa maisha yako. Huleta mauti na kumkataa Mungu kuwa mfalme wa maisha yako.
Agano la urithi huleta mauti na kumkataa Mungu kuwa mfalme wa maisha yako. Tunapokuwa tunahudhuria sherehe mbalimbali, rais akiapishwa nchi mbalimbali duniani, huwa tunasherehekea sana wakati rais anaapishwa, hasa mliokuwa mnampenda wakati mmemchagua. Kila mtu anafurahia, labda wale wasiompenda. Angalia, mnafurahia nini? Anaapishwa ili atusaidie. Awasaidie nini maishani? Mfalme anapoapishwa, rais anapoapishwa, wale wanaompenda wakijua ana sifa njema hufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Hufurahia nini? Ana matumaini amebeba. Matumaini ameyaleta kupitia sera. Yale matumaini yanaleta uhai maishani. Angalia vitu vilivyokwama kwenye msimu uliopita wa kiongozi aliyetoka madarakani ili kumkaribisha kiongozi mwingine mpya. Kama watu waliumia kwa yule kiongozi na wakapata matumaini kwa kiongozi mpya kulingana na sera zake, hufurahia maishani. Tutapata matumaini mapya, tutakuwa na uhakika wa chakula, tutakuwa na uhakika wa kupeleka watoto shule, tutakuwa na uhakika wa matibabu kupitia kwa ajili ya afya zetu, tutakuwa na uhakika wa kwenda kusafiri tunapotaka kwa amani, tutakuwa na usalama, panyarodi wataondoka, tutakuwa na usalama kwenye majumba yetu, tutakuwa na usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha hii huwaondoa watu kwenye mauti, huwa wanafurahia ule uzima. Lakini ngoja nikwambie, hakuna watu wanaofurahi kwa ajili ya Yesu kufa msalabani. Ni watu wangapi wanaosikia furaha Yesu kufa msalabani kwa ajili yao ili wapate furaha maishani? Mtu mmoja Paulo anasema, sasa naona fahari kwa ajili ya Kristo. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Okay. Unaonaje watu wanapoweka matumaini kwa kiongozi na wanatoa matumaini kwa Mungu? Na wanapoweka matumaini kwa kiongozi, wanamtegemea kiongozi alete mabadiliko na raha kwenye maisha yao, lakini hawamtumaini Mungu ili awape furaha katika maisha yao. Unasema, mwalimu, unaongea nini? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 22. Nitasoma michache michache. Agano la urithi huleta mauti na kumkataa Mungu kuwa mfalme maishani au kwenye maisha yako. Sura ya 8 ya Samueli, ule mstari wa 4 unasema, twende mpaka wa 22. Nitasoma mistari michache michache kwa kurukaruka, michache michache kwa kurukaruka. Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 22. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa mengine yote, mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo lilikuwa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikize sauti ya watu hawa katika kila jambo, katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Mfalme wapi? Maishani mwao. Ni nini msukumo uliowapelekea wamkatae Mungu kuwa mfalme wao? Agano la urithi. Urithi maana yake ni, angalia, waliangalizia staili ya maisha ya mataifa mengine. Walipoona staili ya mataifa mengine, wakaona watu wanarithishana viti vya enzi. Tawala hii ikitoka inaingia tawala nyingine, wanarithishana viti vya enzi. Wakasema hii staili ni nzuri sana, itatupa ustawi tunaotaka.
Mungu hawezi kuwa afya yetu, hawezi kuwa wokovu wetu. Wakamkataa Mungu. Okay. Bwana akawaambia Samueli, sikia sauti yao, hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi. Lakini nataka nikwambie Samueli, ule mstari wa 9, kwa kadiri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwenda na kwa kuwatumikia miungu mingine, ndivyo watakavyokutenda wewe. Basi sasa isikize sauti yao, lakini waonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Kwa nini Mungu alipokuwa anataka kuonyesha uovu walioutenda anawapeleka Misri? Siku nilipowashika mkono wangu kuwatoa Misri, maana yake ndipo agano lilipoanzia kuwashika hawa watu. Ni agano gani? La kuwarithisha nchi. Hasa wameingia katika ile nchi, wamemkataa Mungu asiwe mfalme wao, wanataka mtu mwingine. Uchaguzi za dunia, wanataka mtu asiwe Mungu, asiwe kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Acha twende mbele kidogo. Acha twende mbele kidogo. Mungu aliamua nini? Angalia ule mstari wa 12 na mstari wa 16. Naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka wafalme walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Anaonyesha huyo mfalme atakayewachagua. 16 anasema atatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. 17 anasema atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Mstari wa 18, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Ni watu wangapi waliomkataa Mungu asiwe mfalme wao? Na Mungu anaonyesha kabisa. Angalia kilio cha watu wengi kinafanana. Kinafanana wapi? Maishani. Na Mungu aliwaonyesha swala la maisha. Aliwaambia huyo mfalme atachukua mabinti zenu, atawaweka kwenye kazi zake. Atachukua watumishi wenu, atawakuwa watumishi wake. Watafanya kazi kwenye shughuli zake mwenyewe, sio za kitaifa. Anawaonyesha maishani, atachukua ng'ombe zenu, atatoa kondoo. Anawaonyesha ustawi wa maisha. Kilio cha wana maombi wengi leo, kila mtu anapoomba anaomba kwa ajili ya ustawi wa maisha yake. Ni watu wachache sana wanaweza kuombea vipawa vyao au nafasi zao kwa Mungu zisiondoke kiroho. Wengi hutafuta utatuzi wa maisha yao, na wakati huo wamemkataa Mungu asiwe mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile sura ya 9 mstari wa 15 wa Samueli wa kwanza, sura ya 9 mstari wa 15 nenda mpaka wa 19. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla ya Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Sikiliza kwa makini haya maneno, ni Mungu anasema. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakaye wamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana nitakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulio nayo moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno kama mazuri, nisikize kwa makini, sikiliza kwa makini. Agano la urithi linamtaka mtu awe mbele yako, si Bwana. Linapomtaka mtu awe mbele yako, linataka kuleta unafuu wa maisha yako. Linamkataa Mungu kuwa mfalme maishani mwako.
Na linakuletea mauti, lakini huwezi kujua kama ni mauti. Maana Mungu anakuwa kama mwamuzi na mtatuzi wa maisha yako. Kama unataka kuingia kwenye raha namna hii, angalia shughuli zote za kila mtu katika ibada yake zinampelekea mtu kujiridhisha mwilini na kunufaika mwilini. Kama ibada za leo hazileti mwelekeo wa mwili na kupata mafanikio mwilini, watu wanakukimbia. Kama wewe ni kiongozi wa watu kiroho, usipowapelekea agano la urithi na kuwaonyesha watapata nini kesho kupitia kukufuata. Yesu aliwaambia, msitabikie mikate. Utawala wangu mimi hawapi unafuu wa maisha ya dunia hii. Nataka kuwapa maisha ya umilele, niwaingize kwenye agano la ahadi la milele, sio swala la mikate. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu hiki kilichojificha. Mungu anakuwa kama mstaarabu namna hii. Anamwambia Samueli. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea. Angalia maneno haya akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Ni maneno ya simanzi. Anasema awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Sikiliza tu kwa makini. Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria mbinguni. Swali, je, ni kweli haya maneno Mungu aliyazungumza kwa nia ya dhati au ulikuwa ni mtego? Acha tuone kama ilikuwa ni nia ya dhati au ulikuwa ni mtego. Sura ya 12 ya Samueli wa kwanza, sura ya 12. Angalia sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Samueli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimesikiliza sauti yenu katika haya yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo, nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya masihi wake, nalitoa ng'ombe wa nani? Au nalitoa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa nipofushe macho? Nami nitawarudishia ninyi. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na masihi wake ni shahidi leo ya kuwa hamkuona kitu mikononi mwangu. Nao wakasema, yeye ni shahidi. Samueli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewaweka Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Basi sasa simameni ili niwahutubie mbele za Bwana. Sikiliza maneno haya, kwa kutaja matendo yake ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Akaanza kutoa historia, akasema Yakobo alikuwa ameingia Misri na baba zenu walimlilia Bwana, ndipo Bwana akawapelekea Musa na Haruni, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, wakawakalisha mahali hapa. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera jemedari wa jeshi la Hazori, na katika mikono ya Wafilisti, na katika mikono ya mfalme wa Moabu, nao wakapigana nao. Sikiliza kwa makini mstari wa 10. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi kwa kuwa tumemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Mashtoreti, lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Bwana akawatuma Yerubaali na Baraka na Yefta na Samueli, akawaokoa ninyi na mikono ya adui zenu pande zote, nanyi mkakaa salama. Angalia mstari wa 12. Hata mlipomwona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia sivyo? Lakini mfalme atatutawala Ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu. Sikiza maneno haya. Mstari wa 12 narudia. Hata mlipomuona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia. Samueli anasema, anawaonyesha kosa lao. Huyu mfalme Nahashi aliinuka kinyume cha Israeli. Alipoinuka kinyume cha Israeli, hawa jamaa wakamkataa Bwana. Ndipo wakasema, Samueli, tupe mfalme ili akapigane vita mbele yetu. Anawaonyesha kosa lao. Lakini mstari huu, hii sura ya 9 inaonyesha, inaonekana walimlilia Bwana, Bwana akawahurumia, akawapelekea Sauli ili awatawale watu wake. Maana yake Mungu hakuwa katika position nzuri ya haya maneno. Kinachotafsiri kwamba Mungu hakuwa katika position nzuri ni ile sura ya 12 mstari wa 12. Okay. Hata mlipomuona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia sivyo, lakini mfalme atatawala, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme. Angalia, ni mfalme wenu. Wangapi leo Mungu sio mfalme wao? Nimekwambia agano la urithi humkataa Mungu kuwa mfalme maishani. Kwa nini? Lina entertain mambo ya kuona, mambo ya mwilini. Ni watu wangapi wanaoweka matumaini kwa wanadamu wasiweke kwa Bwana? Unafikiri nini watu wako kwenye madhehebu hayo hayo na injili ya uamsho inaunguruma kila siku, inaunguruma mtandaoni na hawataki kutoka? Ni kwa nini? Wanapewa matumaini juu ya vita vya maisha yao, kwamba watashinda vita, watapata baraka, watakwenda Marekani, watakwenda wapi na wapi, wataishi vizuri, watapata ajira. Kwa hiyo Mungu yuko mbali, hawezi kutupa. Tukimtegemea yeye na neno lake hawezi kutupa. Tulishike agano la urithi. Angalia maneno ya Bwana. Mstari wa 12, kipengele B, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu. Mstari wa 13, basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua. Angalia maneno haya. Angalia maneno haya. Wakati huo Sauli hajafanya dhambi wala hajatumwa kwenda kuangamiza Amaleki. Ametoka vitani na ameshinda vita. Na aliposhinda vita watu wakamuenzi Sauli, wakafanya sherehe. Walipofanya sherehe, Samueli akawaambia, twendeni tumtie mfalme mafuta mara ya pili, tukauthibitisha ufalme wake. Walipokuwa katikati ya sherehe, roho ya Bwana ikamwingia Samueli kwamba mlitaka mfalme, acha niwaonyeshe kosa lenu. Angalia mstari wa 13. Basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua. Na wakati anasema haya maneno, mfalme amekaa kwenye kiti cha enzi. Nabii Samueli anazungumza maneno ya kumkosoa mfalme Sauli. Wakati huo Sauli akiwa amekaa kwenye kiti na ameshinda vita, na anaonyesha uchaguzi uliofanyika, si Bwana aliyemchagua, ni wao wamemchagua. Angalia mstari wa 13. Basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua na angalia na kumtaka. Tazameni Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kusikia sauti yake, msiasi amri ya Bwana. Tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimtafuta Bwana Mungu wenu vema, bali msiposikia sauti ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Anaposema mlimchagua, maana yake lazima urudi ile sura ya 9, ambapo sura ya 9:15 inaonyesha kwamba Bwana ndiye amemchagua. Kumbe ulikuwa ni mtego. Mungu hakuwa amekaa kwenye position njema. Angalia ule mstari wa 17 wa Samueli wa Samueli wa kwanza sura ya 9. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ni mtego. Angalia, atakayewamiliki watu wangu. Usifikiri wachungaji mlionao makanisani na wainjilisti walio katika na mitume na manabii walio katikati yenu, walimu wa uongo walio kati yenu, usifikiri Mungu amewaridhia. Ni mtego mmewekewa. Anasema huyu ndiye atakayemiliki watu wangu. Huu ni wivu wa Bwana. Mungu anaonyesha wivu wake.
Ni sawasawa na mwanaume anamwonyesha rafiki yake, mwanaume jirani anamwonyesha rafiki yake wa jirani, huyu ndiye anayemiliki mke wangu. Haya maneno unafikiri mazuri? Unasikiaje maneno kama haya? Anaposema, unapoonyeshwa na mtu unaambiwa, unamwona huyu jamaa, huyu jamaa ambaye ameenda kwenye huo mgahawa, huyo ndiye anayemchukua mke wangu. Ndiyo Mungu alivyomwambia Sauli, alivyomwambia Sauli, angalia huyu jamaa, unamwona huyu jamaa, huyu ndiye atakayemiliki watu wangu. Maana yake huyu ndiye anayekuja kuwakataa, kuwachukua watu wangu. Kuna watu wangu wamemtaka huyo, mimi nisiwe Mungu wao, nisiwe mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona umati wa watu wanakimbizana kwenye manabii, tume na wachungaji, wanakwenda kurundikana makanisani, Mungu anasema angalia, unamwona yule jamaa, huyu askofu unamuona, unamwona huyo mtume, huyu ndiye anamiliki watu wangu. Unafikiri hao watu Mungu anawatazamaje? Anawatazama kama wazinzi, kwa sababu wamemwekea tumaini. Na maandiko yanazungumza ile Yeremia 17 mstari wa 5 juu ya kubarikiwa kwa mtu amtegemeaye Bwana na mtu anayemtegemea mwanadamu alivyolaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niame hapo, niende jambo la pili, agano la ahadi ya urithi wa milele. Hebrania 9:15. Hebrania 9:15. Maandiko yanasema 15. Hebrania 9:15 yanasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana yake inakukataza urithi wa dunia hii, wa mambo yanayozuiliwa na mauti. Mambo yote unayoyatafuta yamewekewa ukomo na mauti. Unapoweka mkazo juu ya maisha ya dunia hii na kukusanya wingi wa mali na ukamnyima Bwana kwa ajili ya kazi yake, Mungu anakuambia hivi, kuna mauti mbele yako. Agano la urithi wa ahadi, agano la ahadi ya urithi wa milele, urithi wa milele. Huu ni urithi wa milele. Angalia jambo la kipengele A, agano la ahadi ya urithi wa milele linafanya kazi gani? Kazi ya kwanza, linakuwekea amana ya mali ya kweli. Linakuwekea amana ya mali ya kweli. Takatifu wa Mungu, nilipokuwa nikifanya bidii sana kumkataa Mungu nisiingie kazini, historia yangu inaonyesha ninapokuwa narudia ushuhuda wangu namna hii, ninawadhihirishia juu ya mafunuo na nilivyomwona Bwana. Nimemwona Bwana uso kwa uso. Juzi kabla hatujaingia tarehe 1 ya mwaka huu Januari, Disemba 30, kwa Disemba 30 usiku, nikiwa nimepumzika nimelala, ndio tunaumaliza mwaka 2023 kwa tafsiri za kibinadamu, kwa tarehe 30 ya Desemba, Bwana akanijia. Niliona maono mazito mazito sana. Lango lilifunguka mbele yangu, nikaonyeshwa jengo kubwa, lakini juu halijapauliwa kama ngome, na mle ndani nikakuta umati mkubwa wa watu wako kwenye ibada, watu wengi sana. Kulikuwa na ibada mle, na katikati yao nikamwona nabii ambaye namjua kwa sura na jina lamjua. Na kuna siku moja niliwahi kualikwa kwenye sherehe fulani.
Ilikuwa ni sherehe ya uzinduzi fulani. Nikaalikwa ili nikaseme neno kwenye hiyo sherehe. Hayo sio maono sasa na kurudisha reference ya huyo nabii. Tukiwa mahali pale, nikakaa kiti hapa na huyo nabii kushoto kwangu, na tulishikana mikono tukapeana mikono. Kwa hiyo namfahamu. Nilimuona kwenye usiku ule, aliletwa kwenye maono. Nikasema huyu nabii namfahamu na tulishawahi kukaa naye. Alikuwa anafanya ibada ya kuombea watu. Watu wakati wanawekewa mikono, unaona wewe unaona kama ibada, kumbe ni kuzimu ina operate. Watu wale wakawa wanapagawa mapepo, lakini yale mapepo hayapigi kelele, ni kama yanawatiwa wazimu afu wanaanguka. Kwa hiyo nikaona process yote kutokea kuzimu mpaka kuja ndani ya mtu, ile kazi inavyokuwa inafanyika, alafu watu hawaamini, wanasema ni roho wa Bwana, ni Mungu anafanya miujiza. Nilipokuwa natazama hayo, hasira zangu zikawaka ndani yangu. Yesu akatokea nje ya lango, akaniambia njoo. Nikasogea mahali Bwana alipo, akaniambia tazama, huyu mtu sikumtuma, na mambo anayoyafanya ndiyo ulimwengu umedanganywa kwa ibada za namna hii. Bwana akaniambia akiwa amekasirika, akasema mimi sikufa kwa ajili ya kazi mbovu za namna hii, wala roho wangu huyo sio roho wangu, roho wangu hafanyi kazi namna hii. Yesu yuko mbele yangu ananiambia kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Akaniambia Bwana, hayo ni mashetani na ni mapepo ndani ya watu. Roho wangu mtakatifu ni huyu. Aliposema hivyo, roho wangu mtakatifu ni huyu, akaanza kumwelezea roho wake. Alipokuwa anamwelezea Roho Mtakatifu, Yesu yuko mbele yangu, mimi niko mbele yake. Ghafla ile lugha ya Yesu ikabadilika, akawa anaongea lugha nyingine ambayo ile lugha mimi nilimuelewa kwa roho. Nikaanza kunena kwa lugha. Nilipokuwa nikinena kwa lugha, huku Yesu anaongea lugha ya roho, kumtafsirisha roho wake kwa watu. Yesu akaongea lugha ya roho na mimi nikaanza kumwelewa kwa lugha ya roho. Nilipoanza kumwelewa kwa lugha ya roho, Bwana akanirudisha kwenye volume 10. Nilipokuwa nikifundisha habari ya roho, yule roho aliye Aba ndani yetu, nilipokuwa nikieleza roho ndiye anayetuongoza na kututia kwenye kweli yote, na yule roho analia Aba, yani Baba. Nikarudisha kwenye lile somo, nikaonekana nilipokuwa nikisema lile somo, kumbe mbingu zilikuwa zinafurahia, zilikuwa zinasikia raha kwamba Mwalimu Tengwa anafunua kile kitabu, anakitendea haki, anafunua ile kweli. Niliporudishwa kwenye ile somo, nikaona maono tena ndani ya maono. Niko kwenye madhabahu ninafundisha volume 10. Na Yesu alikuwa anafurahia kwenye lile somo, na Yesu akachukua baadhi ya yale maneno kwenye lile somo, ndio akaanza kutafsiri kwa habari ya roho wake anavyotenda kazi ndani ya watu. Baada ya hapo Bwana akatabasamu. Alipokwisha kunena kwa lugha, nikamwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomwelewa namna ile, anapokuwa anaongea zile lugha za roho, akasema kanisa lake, analionea uchungu kanisa, shauku ya ajabu. Akanifurahia. Unajua aliniambia nini? Aliniambia mbinguni unapendwa sana. Yesu akaniambia wewe ni rafiki yangu. Nikakimbia kwenda kumkumbatia. Ni maono ya kweli. Ilikuwa ni Disemba 30, siku moja kabla ya kuingia kwenye mwaka mwingine ambao ndio huu. Nilipokuwa namkimbilia sasa, yuko hapa mbele yangu, lakini namkimbilia kumwao. Akanikwepa kidogo, akaenda kuwakumbatia vijana wangu. Akasema acha niwakumbatia wa kwanza. Nikamwambia Bwana, mbona unakumbatia vijana wangu kwanza? Akasema hawa kwanza, wewe wa mwisho. Nakwambia iliyo kweli. Akawakumbatia vijana wangu kwenye yale maono. Alipomaliza kuwakumbatia vijana wangu, ndipo akaja kwangu akanikumbatia, akaning'ang'ania. Tukakumbatiana, tukashikana. Sasa wakati tumekumbatiana na Bwana Yesu, nikaona vijana wangu wako pale na kamera, nikawa nawaambia rekodini, naomba mrekodi hii clip, niko kwenye maono lakini nataka warekodi. Haikurekodika.
Ile clip ni rekodi, niko na Yesu. Ni ufahamu kanijia, sinataka ni rekodi kwamba niko na Bwana Yesu, alafu nitaenda kuwaonyesha kwamba kesho Yesu alinijia na clip yake hii hapa. Haikurekodika. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wangu waliseti kamera ili kurekodi, ilishindikana. Bwana ananiambia, endelea na kazi, thawabu yako ni kubwa mbinguni, usirudi nyuma, fanya kazi yangu. Narudi. Akaniambia ninarudi, ninarudi, endelea na kazi, ninarudi. Sasa na kwa nini nakupa maneno ya ushuhuda? Kipande hiki ninachotaka kukupa ni kizito. Kila neno ninaloliongea mbinguni wanalifurahia, hata kama wewe unalichukia, hata kama linakupa ukakasi, mbinguni limetiwa tiki. Kazi ya leo nimeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuonyesha kipengele A, agano la ahadi ya urithi wa milele huleta amana ya mali ya kweli. Amana ya mali ya kweli maana yake nini? Luka 16, amana ya mali ya kweli. Unaposikia sentensi kama hii, amana ya mali ya kweli, ujue ya kwamba kuna amana ya mali ya uongo. Unaposikia maneno kama haya, amana ya mali ya kweli, ujue kwamba kuna amana ya mali ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Agano la ahadi ya urithi wa milele huleta amana ya mali ya kweli. Sura ya 16 ya Luka mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 13. Acha nisome mistari michache. Acha nisome mstari wa 9 na wa 12. Mengine utasoma nyumbani peke yako. Kama nikipata muda nitakusomea. 9 mpaka 12 Biblia inasema, nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ile itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Anaonyesha umilele. Anaposema milele, urudi agano la ahadi ya urithi wa milele huleta amana ya mali ya kweli. Mstari wa 10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. 11, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana ya mali ya kweli? Hii historia imeanzia mstari wa kwanza. Mtu mmoja aliyekuwa anaonekana kuwa ni ameaminiwa na bosi wake kama wakili, alionekana ametapanya mali ya bosi wake. Na yule bosi alipokuja akamwambia, toa hesabu, maana hutakuwa wakili tena. Ukianzia mstari wa kwanza. Yule bwana akasema, nifanyeje? Kulima siwezi na kuomba siwezi. Akasema nitafanya hivi. Ndipo akasema ile neno nitafanya hivi, maana yake akili. Anaonyesha umilele, amana ya mali aliyokuwa nayo wakati bosi wake anamwambia toa hesabu, iona haifai. Akaamua kutumia hiyo mali na uwakili aliyokuwa nao kujiwekea amana ya baadaye. Akatengeneza urafiki na wadeni wa yule bwana wake. Alipotengeneza urafiki na wadeni wa bwana wake, Yesu akatoa mfano. Angalia maandiko yanavyosema. Ule mstari wa kwanza anasema, tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako? Toa hesabu ya wakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Sasa ukiwa unasoma maneno haya, usikimbilie tu wakili dhalimu, kimbilia kwako. Maandiko yanasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Okay, kila mtu ni wakili. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ni wakili. Sisi ni mawakili wa siri za Mungu, sawa na kitabu cha Wakorintho. Kwa hiyo usikimbilie kwamba Yesu alikuwa anasema huyu ndugu, alikuwa anatusema sisi mawakili. Okay, sisi kama mawakili tunapaswa kufanya nini ili tupate amana ya mali ya kweli kwenye agano la ahadi ya urithi wa milele? Angalia Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili, kulima siwezi, kuomba naona haya. Anaposema kuomba anamaanisha to be beggar. Najua nitakalolitenda hili nitakapotolewa katika uwakili, wanikaribishe nyumbani mwao. Okay, siku uwakili wako ukiisha, wakati uko duniani ndio umeaminiwa kwa wakili. Okay, siku ukiondoka utakaribishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Nani atakaye kukaribisha? Kwa sababu agano la ahadi ya urithi wa milele linakutaka uwe na akili ya kuleta amana mali ya kweli. Kwa nini? Mali zote za dunia hii ni mali za udhalimu. Kwa hiyo unawezaje ukaziconvert mali za dunia hii ukaweka amana mali ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwa nini nilikwambia juu ya agano la sadaka hapo nyuma, na nikakwambia usifanye makosa msimu mpya unapoanza, kama unataka kwenda na Mungu sawa sawa katika agano la ahadi ya urithi wa milele, linakusaidia. Jambo la kwanza, kipengele A, linaleta amana mali ya kweli. Sasa amana mali ya kweli lazima ujue kufanya mahesabu. Okay, hesabu ya kwanza, unaanzaje kufanya mahesabu kwenye amana ya mali ya kweli? Acha twende kwenye mahesabu. Unafanyaje mahesabu yako? Bwana Yesu asifiwe. Niambie mahesabu unayoyafanya. Huyu jamaa alitathmini udhaifu wake. Ni wangapi wanaotathmini udhaifu wao? Alitathmini udhaifu wake, akagundua ni mtu aliyesoma na ni mtu ambaye amezoea kushika kalamu tangu utoto wake, hajawahi kushika jembe. Akatathmini uwezo wa kalamu ulio mkononi mwake, akasema kulima na kuomba siwezi, kwa hiyo nitatumia kalamu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kalamu yake alivyoitumia. Ngoja tuone. Kwenye akili alitumia kalamu. Ngoja tuone Wakristo wa leo kama wanajua kutumia kalamu yao. Kila mtu ana kalamu ya uandishi wa ufalme kwenye moyo wake. Kila mtu ana kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalotenda ili atakapoondolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Mstari wa 5 akaanza mahesabu yake, akawaambia wadeni wa bwana wake. Kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wawiwani na bwana wangu, yani unadaiwa nini na bwana wangu? Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Amepunguza, ilikuwa ni 100, kampunguzia, kaandika 50. Kwa hiyo alitoa sadaka 50. 50 akamwachia bosi, 50 akamwachia yule anayedaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akamwambia mwingine, na wewe unadaiwa nini? Maana yake wawiwani. Akasema makanda 100 ya ngano. Sasa unaposikia kama vile unaposikia kontena 100 za ngano nadaiwa. Akamwambia keti upesi, chukua hati yako, andika 80. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Nami nawaambia, okay, kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Itakosekanaje? Okay, nimekwambia tumia kalamu. Kitabu cha Mathayo, jinsi ya kufanya mahesabu. Hii mahesabu yanapofanyika yanafanyika kiroho. Maana yake agano la ahadi ya urithi wa milele huleta amana mali ya kweli. Huletaje? Kwa mahesabu. Kila mtu ana kalamu ya uandishi wa ufalme. Kitabu cha Mathayo sura ya 13. Usichoke kusikiliza. Usichoke. Unapoona unachoka na akili yako inashindwa kuelewa, maana yake utaenda jehanamu, unajiona. Kama usikii utamu wa maneno ya Mungu, ujue kwamba utapata uchungu wa jehanamu. Kama usikii utamu wa Injili, basi utambulia jehanamu kwenye moto wa milele. Hivi unafikiri waliokufa jana ghafla na wakiwa wenye dhambi, unafikiri wako wapi? Ule mstari wa 52 wa Mathayo sura ya 13. Acha tuanzie 51. Yesu akawauliza, mmeyafahamu hayo yote?
Wakamwambia naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Anaonyesha uandishi. Kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme. Okay, ni wakili gani asiyekuwa mwandishi? Maana kila wakili maana yake ni mtetezi. Ni mtetezi yupi asiyetumia kalamu? Utakuwaje wakili huna elimu ya uwakili wako? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini Biblia imewataja watu wachache? Wakina Ibrahim, wakina Kornelio, wakina Paulo, haijakutaja wewe. Kuna viwango hujafika ili uandikwe kwenye historia. Tunataja kina Moses Kulola. Kwa nini wewe hujatajwa? Kuna viwango vya kalamu yako hujavifanya, kalamu yako ya ufalme, ili iweze kuandika amana mali ya kweli. Angalia, anaonyesha swala la kutoa kwenye nyumba yako vitu vipya na vya kale. Anaonyesha swala la utoaji, kuweka amana mali ya kweli, maana yake mbinguni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuwa anaonyesha namna hii, na mimi nakuonyesha swala la msimu kwenye nguvu ya mabadiliko mapema mwanzoni. Una nini nyumbani ambacho ni kipya na cha kale? Anaposema kila mwenye ufalme amefananishwa na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina ya nyumba yake vitu vipya na vya kale. Anapozungumzia swala la upya na ukale, ingia kwenye nyumba yako, moyoni mwako, anza kuangalia umemiliki nini moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anazungumza juu ya kanisa lake la mwisho kuwa na nguvu kuliko la kwanza, ule utukufu wake wa mwisho kuwa na nguvu kuliko utukufu wake wa kwanza, kuna vitu amevilenga kuonyesha upya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vitu alivyovilenga. Kitabu cha Hagai sura ya 2, kwenye kujiwekea amana mali ya kweli, kuna vitu vimelengwa, si tu hivi hivi. Angalia Hagai sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa kwanza, katika mwezi wa 7 siku ya 20 mpaka twende mpaka mstari wa 7, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yoshafani wa Yosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, ye Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ye Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, nanyi weni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana. Mkafanye kazi. Wangapi wako mahodari katika mwaka huu kufanya kazi ya injili ya uamsho kwenda ulimwenguni kote, kuijenga nyumba ya Bwana? Mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu. Msiogope, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa vyote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Narudia mstari ule wa 8. Fedha ni mali yangu, maana yake sio ya kwako, na dhahabu ni mali yangu, anasema Bwana, sio yako. Anasema nini? Kama ni vyake, anazungumza ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Alikuwa anawapa tumaini la baadaye, vitu vipya na vya kale. Ukienda Hagai sura ya kwanza, wakati Mungu anazungumza juu ya hawa watu kufanya kazi yake, angalia alichokilenga hapa. Alikuwa anawapa matumaini ya baadaye ambayo anakupa na wewe amana ya mali ya kweli. Na ni vizuri sana ukianza mwaka wako katika Januari hii kujua, kama nilivyokuambia jana, Kwamba kama injili inayohubiriwa haileti mabadiliko, inahubiriwa makanisani lakini ni kama historia, kama haikusaidii chochote, maana yake umepoteza. Utafika siku moja utashangaa mbingu na nchi zitatoweka, tutakuwa upeupe wanadamu wote, na kila mtu anatakiwa kutoa hesabu, na Bwana atabagua kama kondoo na mbuzi abaguavyo, akionyesha kazi yako ulipokuwa duniani ulitenda nini. Angalia, nalikuwa na njaa ukanipa chakula, nalikuwa mhubiri ukanipa maji, nalikuwa mgonjwa ukanikaribisha. Anaonyesha amana ya mali ya kweli. Sasa anasema ingieni mliobarikiwa na Baba yangu, lakini angalia qualifications zinazotajwa ni utoaji, zote ni utoaji. Agano la ahadi ya urithi wa milele huleta amana ya mali ya kweli. Angalia maandiko yanavyosema, ule mstari wa 4 wa Hagai sura ya kwanza mpaka mstari wa 7. Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Je, wakati huu ndio wakati wa kukusanya mali zenu na kujiwekea mikakati ya Januari na Februari kuona nuru katika mwaka huu? Je, si wakati wa kuhubiri Injili? Je, si wakati wa kuzunguka nchi yote? Je, si wakati wa kumaliza kuihubiri Injili Afrika? Je, si wakati wa kupeleka vijana kwenda kwenye Injili? Je, ni wakati wa ninyi kujenga nyumba na kujiwekea bajeti za maisha yenu? Anauliza jinsi ya kuweka amana mali ya kweli. Anawaonyesha. Angalia anavyozungumza mle mstari wa 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, mstari wa 7, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila mtu atajua kiwango cha kujiconnect na agano la ahadi. Ahadi haikupi kukusanya, ahadi inakupa kupoteza. Ibrahimu alipewa katoto kamoja na kenyewe kakatakwa kaondoke, akitarajiwa mbingu mpya na nchi mpya, akiambiwa utakuwa na uzao lakini hauoni, utakuwa na watoto wengi lakini hauoni. Akiwa anaelekea kukamiliki katoto kamoja kadogo, anakaambiwa na kenyewe yako kamtaji, ukatoe sadaka. Mpaka tutakaporudi kwenye agano la ahadi ya urithi wa milele, mpaka tutakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tutakaporudi. Tunarudije? Angalia, tunapokuwa naweka mkazo, acha nikupe kipengele B nimalizie. Nimekwambia kipengele A, agano la ahadi ya urithi wa milele huleta amana ya mali ya kweli. Okay, kipengele B nimalizie hapo. Kipengele B, agano la ahadi ya urithi wa milele huleta nini? Kwenye kipengele B. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe kitu cha mwisho kwa dakika 5. Wengi huwa ni wachovu kusikia, lakini nataka usikie sana. Fulizeni kusikia. Maandiko yalikuwa yanawaambia wengine, fulizeni kusikia lakini hamtaelewa. Mimi sitaki usielewe, nataka uelewe. Kipengele B, agano la ahadi ya urithi wa milele huleta ibada katika roho na kuondoa mwili katika majengo ya ushirika wa ibada mlizojitungia. Agano la ahadi ya urithi wa milele huleta ibada katika roho na kuondoa mwili katika ibada zinazofanyika kwenye majengo ya ushirika mliojitungia. Unajua haya mambo Ni kama tunazungumza hata wakati wa Nuhu alizungumza. Wakati Yesu analeta agano hili, alituletea ushirika wa rohoni, kutuhusanisha sisi roho zetu na yeye, tuzipeleke kwenye ibada inayofanyika kwenye hekalu la mbinguni. Ni wangapi leo wako tayari kuitoa miili yao kwenye majengo wanayokutanika kiushirika? Kwa sababu kama mkazo utakuwa ni kupeleka miili yetu kwenye makusanyiko na mkazo hauko katika roho. Siwaambii msikusanyike, usinikoti vibaya. Sikwambii msikusanyike, maana Ibrania 10:25 nasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, lakini mnafanyaje? Mnakusanyika kufanyaje? Maana yake ukisoma mstari wa 26 unaonyesha lengo la kukusanyika. Sasa agano la urithi, kwenye ile jambo la kwanza nilikuonyesha ule mkazo wa ibada zinazofanyika kwenye mwili. Maana yake kama watu wataweka mkazo kwenye majengo ya makusanyiko ya ibada na wasiweke mkazo katika ibada ya rohoni. Unajua, ngoja nikupe hasara kubwa, nikuonyeshe tu hasara. Na watu wengi hawapendi sana kuonyeshwa hasara. Unapokuwa unautetea mwili, mwili haukutetei wewe. Watu wengi sana wanautetea mwili, lakini nakwambia siku moja mwili utakukataa, utasema sikujui. Utakukataaje? Mwili utakufa, roho haifi. Roho inastahili kusimama mbele za Mungu na kutoa hesabu. Kufa kwa roho ni kule kutupwa jehanamu. Sasa Yesu akazungumza katika ile Yohana sura ya 4, ule mkazo wa ibada. Ukisoma sura ya 4 ya Yohana mstari wa 21 na 22, anakasa jinsi ya ibada inavyotakiwa kufanyika. Kama watu watalijua lile agano la ahadi ya urithi wa milele. Maandiko yanasema, Yohana sura ya 4, tunasoma kila siku, mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Umefundishwaje? Kama leo Mungu anatafuta watu wa kumwabudu, haoni. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake agano la ahadi ya urithi wa milele linakutaka uabudu Mungu katika roho na kuondoa mwili kwenye maelekezo ya kukusanyika. Acha kuweka vipaumbele kwenye majengo ya ushirika. Sikwambii usikusanyike na wenzako, ninakwambia vipaumbele. Kama mkazo wako utakuwa ni kuingiza mwili wako kwenye majengo na si kuingiza roho yako kwa Mungu, maana yake bado upo kwenye agano la urithi wa mauti. Hivi unafikiri kwa nini unakuwa mnyimifu namna hiyo hata kumpa Mungu sadaka kubwa? Unajua ni kwa nini? Maelekezo yako uliyopewa ni katika mwili. Kama utaambiwa toa ubarikiwe, utatoa sana. Lakini ukiambiwa wekeza kwa Bwana, weka amana mbinguni, nondo na kutu havifiki huko. Jiwekeni hazina mbinguni. Ukiambia jinsi ya kuweka amana mbinguni, hutaweza. Kwa nini? Mwili unakataza. Mwili unataka kukusanya, sio kutawanya. Na ndio maana unafeli. Na watu wengi sana watabaki. Hivi inawezekanaje unamtumikia Mungu lakini kila siku unaona fisi, nyoka, unaona machatu, unaona wachawi, unaona majini? Huoni kwamba roho yako haiko na Bwana? Nakupa tu kipimo. Unapokuwa unaona upinzani wa namna hiyo, ujue ya kwamba bado hujaingia kwenye agano, agano la ahadi. Sehemu kubwa ya maisha yako ni kukemea wapepo na wachawi. Kwa sababu nini? Una bidii kupeleka mwili kwenye majengo ya kanisa, lakini huna bidii kuipeleka roho kwa Bwana. Huna bidii kuhusanisha roho yako na Bwana. Huna bidii. Ndio maana hali hiyo inakupata mara kwa mara.
Bwana Yesu asifiwe. Acha niishie hapa kwa leo. Kama kuna watu wanahitaji kupokea nguvu ya mabadiliko na wako tayari kuanza upya leo, kama uko tayari kuanza upya, kesho tunaendelea na volume 12. Tutaendelea nayo kesho. Kama kuna watu wanataka kufanya mabadiliko, sikiliza. Ninajua kazi ulionayo. Kazi ni ngumu sana. Unaposikia mafundisho ni rahisi sana kuyasikia. Kuyaelewa ni jambo lingine. Lakini pia hata kama ukiyaelewa, kukubali kuingia step number 1 ni jambo gumu sana. Yesu akasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Mpaka uwe na njaa na kiu ya haki. Na unaweza ukawa na njaa na kiu, lakini usiwe na hamu ya kula. Njaa unayo na kiu unayo, lakini huna hamu. Na hii hamu kwa nini huna? Maana yake mwili wako umeuzoeza katika mambo ya dunia. Jitahidi kutumia uwezo ulio nao ndani. Huyu wakili dhalimu alizungumza maneno ambayo yalikuja kuinua homoni zake ambazo hazijawahi kuinuka. Unajua, kama asingeambiwa kuanzia leo huna kazi, alikuwa amerelax kwenye ile ofisi. Nataka nikuonyeshe tunapoenda kuomba. Siku utakapoambiwa siku zako zimekwisha, ndipo utakapotamani kupiga mahesabu, muda utakuwa umechelewa. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa anasema kaa chini, keti upesi. Okay, kama wasingekuwepo wale wanaodaiwa, angelimwambia nani? Kwa sababu kitu ambacho huyu jamaa alifaulu ni time ambayo wateja walikuwa wamekuja pale na walikuwepo. Okay, vipi siku yako ikifika ya kuondoka katika mwili na hakuna wateja mbele yako ili uhamishe mali, simu za Mwalimu Tengwa zote hazitapatikana. Utatamani kutoa mali zako umpe Mwalimu Tengwa akahubiri Injili, unaambiwa Mwalimu Tengwa huwezi kumpata sasa, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Utatamani kuangalia YouTube ili uweke kwenye NMB au CRDB sadaka ya kupeleka Injili katika watu ambao maisha yao wamejidhiri. Siwezi kujifu kwa lolote. 100% ya maisha yangu ni Injili. Na wote ambao watanisikia na watawekeza hapo na kuambia hivi, Bwana atajifunua kwenu sawa sawa, mtamuona Mungu waziwazi, kwa sababu nia yangu ni ya kumkubali Bwana, ni ya kumtumikia yeye. Na mara nyingi shetani amekupofusha macho usipate kuamini wala kuona. Nakwambia hivi, vipi kama huyu jamaa? Maana huyu jamaa alipostukizwa, toa hesabu ya uwakili wako, ndipo akachukua kalamu akaanza kuona anaondolewa kazini na hana kitu baadaye. Vipi Bwana akitaka kuchukua uhai wako na huna kitu baadaye? Bwana anakuambia hivi, toa hesabu yako, maana leo Israeli mtoa roho ameshuka kwako na mbinguni huna kitu. Bwana anakuambia kweli una bidii kwenda kanisani, lakini hujawahi kuabudu. Utajibu nini? Bwana atakwambia ni kweli wewe ni mhubiri, ni kweli wewe ni mwimba kwaya, wewe ni mwimba praise, ni kweli, ni kweli, ni kweli wewe ni mwenyekiti, kweli wewe ni mama mchungaji, wewe ni kiongozi wa kanisa, ni kweli wewe ni mzee wa kanisa, ni kweli. Lakini tangu umeanza kuingia kanisani humu ulikuwa unaleta mwili, lakini roho yako haijulikani mbinguni. Sasa leo wanataka roho yako, unasemaje? Na mali hizi zitakuwa za nani? Utazitoaje? Kwa sababu sharti utoe sadaka zako kwa ajili ya Injili. Sasa Injili huisikii na haipo, nani anayo? Kwa sababu hata kule kunisikia mimi ni neema umepewa. Siku zinakuja hutanisikia, nitaondolewa machoni pako. Utatamani kuyasikia maneno ya uzima, utayasikia. Nyumba utazikimbia, hazitakalika. Jua litatiwa giza, mwezi utakuwa damu, ardhi itakuwa ya moto, na vitu vinavyokuzunguka hujaenda kuviweka amana kwa Bwana. Na mwili wako kila siku unaopeleka kwenye majengo ya ibada, lakini hujawahi kupeleka roho yako kwa Bwana. Kila siku mwili wako unaenda kanisani, kila siku unasema naenda kanisani. Roho yako unajua tathmini ya roho yako kwamba leo imekula au haijala. Kila siku wewe unakula, tathmini ya roho yako unayo. Nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Baba, nakushukuru kwa upendo wako.
Nimesema tu yale ambayo umenipa, na yalipokoma mafuta yakakatika. Kama vyombo vimekwisha, basi na mafuta nayo yanakoma. Baba, nakushukuru kwa upendo huu mwingi namna hii. Kitabu hiki bado kikubwa, nimetoa robo tu, sijui hata kama robo imetoshea. Nimetoa kidogo. Natamani kuachilia kila siku ili watu wapate kujua. Sasa Bwana, nimefikia volume 11 chapter 3. Nimeweka ukomo hapa. Ninaendelea tena Bwana na kurasa mwingine. Naendelea na ukurasa mwingine kama ulivyonielekeza. Volume 12. Naendelea nayo siku ya kesho. Baba, nijalie kunena neno lako kwa ujasiri tena. Ninajua kila siku wewe unakuwa mpya. Ninaomba uwe mpya pia kwa mtu anayenisikia. Fanyika mwili ndani yake. Fanyika mkate, fanyika chakula, fanyika kinywaji. Fanyika kinywaji Bwana. Fanyika kinywaji. Ametafuta chakula lakini kila siku anapishana nacho. Wewe ndio chakula cha kweli. Mwili wako ni chakula na damu yako ni kinywaji cha kweli. Fanyika mwili kama chakula, fanyika kinywaji kama damu ndani ya maisha ya mtu anayenisikia. Fungua akili zake na ufahamu wake apate kuelewa mafundisho haya. Aondoe mkazo kwenye mambo ya dunia hii na aweke mkazo mbinguni. Baba, nakushukuru kwa sababu nguvu ya mabadiliko inakwenda na hili neno, wala haitakurudia bure. Hili neno halitaenda bure, litakuja na kufanya mapenzi yake, litarudisha ripoti kwako kwamba limetimiza mapenzi yake. Baba, naomba likalete mapinduzi kwenye mioyo ya wamama na wababa. Pindua kila mtu mahali alipojichimbia, hata wengine wamejificha kwenye madhehebu na kwenye madini. Bwana, wafichue mahali waliko, ni wa kwako, asipotee hata mmoja. Katika jina la Yesu, toba iende kwa kila mtu, kila mmoja akapokee nguvu ya mabadiliko. Roho ya uamsho ikaingia ndani yake na kufanya kazi, ikamtengeneze, ikampekeche, ikamsagesage. Roho ya uamsho ikamtengeneza kila mtu awe wa kwako, awe wa kwako, asiwe watu, asiwe wa dhehebu, asiwe wa dini, awe wa kwako katika jina la Yesu, asiwe wa ulimwengu. Na waondoa watu katika ulimwengu na wapeleka kwako, e Bwana, maana umekufa kwa ajili yao. Kazi yako ya msalabani isiwe bure, isiwe bure Bwana yangu, isiwe bure Bwana wangu, isiwe bure. Kazi kubwa ya msalabani iliyofanyika isiwe bure. Ninakuomba Baba, isiwe bure. Ninaomba isiwe bure, isiwe bure, isiwe bure, isiwe si kitu. Kazi ya msalaba, kazi ya msalaba isiwe bure, isiwe bure. Usiku ule uliteswa, ulipigwa, ulivulishwa nguo, ulichubuliwa, ulitemewa mate, ulivikwa taji ya miba, ulichubuliwa, ngozi yako haikueleweka. Ulikuwa kama mtu aliyegongwa na gari akaharibika sura yake, hata watu wamuonapo wasimtambue. Bwana, ndivyo ulivyokuwa. Kumbuka hiyo kazi ya msalaba, ikalete matunda ya kazi hii ulionituma, ikalete mazao, ikalete matunda, mabadiliko ya kiroho juu ya watu wa Mungu, juu ya mataifa yote. E Bwana, mabadiliko ya kiroho kupitia kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ikalete mabadiliko ndani ya watu. Kazi ya msalaba ikalete toba ndani ya watu. Kazi ya msalaba isiwe bure, isiwaache watu wakiwa wazima tu. Hili jiwe, wewe Yesu ni jiwe kuu la pembeni, wewe ni jiwe kuu la pembeni, uangukie na kuwasaga tikitiki. Usimsaze mtu hata mmoja. Kila aliyeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, jiwe likamwangukie, likamsage, likamsage, likamsage tikitiki. Asiwe na matakwa yake, asiwe na mawazo yake, asiwe na fikra zake. Fikra zake ziende kwako, mawazo yake yaende kwako, ibada ya ndani iendelee, ibada ya nje ife, Katika jina la Yesu. Ibada katika mwili na kujifurahisha ipotee. Nataka ibada katika roho. Bwana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Baba, naomba nguvu ya mabadiliko ikawalete watu kuabudu Mungu katika roho na kweli, na si kwa mazoea na si katika mwili. Rindarabas. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu, wala si katika mwili na chakula na ulimwengu unaopotea. Baba, naomba maombi haya yakaguse kila mtu atakayelisikia hili neno, hata ambaye hajapata nafasi ya kulisikia. Fanya kila njia ili neno liende likasikike masikioni mwa kila mtu, iwe usingizini, sema na giza, iwe mchana, nasema na nuru, akiwa baharini, nasema na bahari, iwe kwenye msitu, nasema na upepo, katika jina la Yesu. Ikiwa ni kwenye viti vya enzi au sultani, kwenye nyumba ya ufalme mpaka nyumba ya utumwa. Bwana, ninasema na hilo jua lipeleke injili, ninasema na mwezi upeleke injili, ninasema na upepo upeleke injili, ninasema na vumbi la ardhi lipeleke injili, ninasema na wadudu wote walioko angani na wadudu wanaotambaa, nasema na kila mnyama na kila ndege, katika jina la Yesu. Kila viumbe vitalisikia neno la Bwana na kupeleka habari njema kila mahali. Habari njema itahubiriwa, kila kiumbe kitasikia, kila injili itakwenda, habari njema itakwenda kwa kila kiumbe, na injili yako ita mabadiliko. Ninakushukuru wewe Bwana, kazi yako si bure, kazi yako si bure, katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mtu anatamani kuokoka, kugeuza na kuzaliwa mara ya pili, sikiliza, tubu mwenyewe mahali ulipo, usisubiri nikutubishe. Achana na mambo ya kutubishwa, kusema fatisha sala hii, hiyo sio ibada ya mbinguni. Ibada ya mbinguni ni wewe mwenyewe kutubu. Ikiwa unataka kurejea, ingia chumba chako cha ndani, mwambie Bwana, naomba unirehemu kwa yote niliyokutenda dhambi, nimekukosea, unisamehe. Kiri mwenyewe kwa kinywa chako, moyoni uwe na uchungu ndani. Kama hauna uchungu ndani, usitegemee toba yako itasikiwa. Mungu akusamehe, Bwana akusamehe, akuoshe dhambi zako na damu yake, usafishwe. Kuanzia leo nguvu ya mabadiliko ingie ndani yako. Yesu aingie ndani yako na kukuzaa tena. Uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili, uzaliwe mara ya pili, uwe mtoto wa Mungu, ujulikane mbinguni. Hata kama wanadamu hawatakujua wewe, fanya tu ujulikane mbinguni. Hata kama watakudharau duniani, hata kama watakucheka, watakudharau, wewe kazana mwendo, ujulikane kwa Baba. Julikana na Mungu, julikana na Mungu, julikana na Mungu. Mpendwa, anakuambia siku inakuja, dunia hii itaondolewa, anga litaondolewa, patakuwa peupe pote, kila mmoja atatoa hesabu yake na habari zake mwenyewe. Julikana mbinguni, fanya bidii ujulikane mbinguni. Mpe Bwana mapato yako, mpe Bwana sadaka zako, weka amana mbinguni. Na injili hii ndio inakwenda kuleta mabadiliko ulimwenguni kote. Hakikisha sadaka yako unaweka kwenye chombo cha sadaka. Unazoziona hizo namba za simu ni chombo cha sadaka. Weka sadaka yako kwenye hizo namba ya account bank, NMB, CRDB, M-PESA, Airtel Money, Tigo Pesa na HaloPesa. Weka sadaka yako. Mungu yuko pamoja na wewe, hata kupungukia wala hata kuacha. Ataikumbuka kazi yako, atakuwekea amana mali ya kweli. Dunia inapita na mambo yaliyomo yatapotea. Walikuwepo wafalme, walikuwepo wakuu wa nchi, hawapo. Walikuwepo wazuri, hawako. Wewe ni nani utakayeishi milele? Mpe Bwana kila anachokupa ili ujiwekee amana mbinguni. Kazi yake izidi kwenda siku zote. Tuihubiri Injili mpaka mwisho wa dahari. Yesu hatatuacha. Yeye anakuja kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Mungu akutunze. Amen.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.